Faida ya kuwasikiliza wanamichezo wenye ushawishi mkubwa wa michezo Tanzania, lengo ni kuwekwa sawa kwenye yale mambo ambayo yanaendelea kwa sasa kwa michezo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Nimeamua kumtafuta Wilson Oruma kutoka EFM. Kwa kuna mchagizo wa mambo machache au mengi kama isiyo hivyo ya kimichezo Tanzania. Nataka kutolewa kwa kasi kwenye kile ambacho kinanisumbua mimi na wewe mtazamaji wa Laxy TV na mdau wa kimichezo. Mimi ni Hussein Mchomvu, naitwa Diego, niko na Inos Town. Usiniache, twende wote. Kaka vipi?
Mambo shwari.
Salama uzima? Shwari sana. Bwana Wilson, nataka tuanzie hapa kwanza. Jana kumechezwa mchezo wa kirafiki Zanzibar. Simba amecheza kule kwa ushindi wa goli 1. Hilo sio jambo kubwa sana. Swali langu linalenga hapa. Kwa michezo ambayo Simba amelenga ya kirafiki, kwa namna ambavyo maandalizi yao unayaona Simba Sport, tunaona waki qualify kwa mchezo dhidi ya Diagosto na kwenda group stage.
Of course matumaini ya mnyama ni makubwa. Matumaini ni makubwa ingawa haiwezi kuwa nyepesi. Of course ukiwasikiliza watu kwa namna ambavyo wanazungumza inaonekana Simba na mechi nyepesi zaidi kuliko mechi ambayo iko nayo Young Africa. Lakini Diego ni timu kubwa barani Afrika, timu ambayo imeshakwisha semifinals za CAF. Hii ni timu kubwa. So Simba anapaswa kujiandaa na mechi za kirafiki hasa kwenye kalenda ya FIFA. Nafikiri ni dhumuni kubwa ni kuwapa wachezaji waendelee kuwa na shape ya kimchezo, hasa kwa wale ambao hawajapata call up za national team. Yes, waendelee kuwa kwenye mchezo kwa sababu ligi itarejea na mechi za CAF zitarejea, lakini pia ilikuwa ni mechi ambayo inampa mwalimu options za kuwaangalia wachezaji wengine, kwa sababu wakati mwingine mkiwa mnacheza mechi mwalimu anaweza kadili na labda 18 players peke yake, wale ambao wanaanza na wale ambao wanakaa kwenye bench, lakini Simba imesajili wachezaji wengi, so wakati mwingine kwa sababu ya pressure ya kupata alama tatu, hawa wachezaji mwalimu hakuwahi kuwapa nafasi na kuwaona. So mechi hizi zinatoa nafasi kama hiyo kwa mwalimu kuweza kuona wachezaji wengine na kuweza kupanua options, nani anaweza akafaa wakati gani na mwalimu anaweza akamtumia.
Jana tuliona performance ya Dejan Djordjevic. Nataka unipe overall ya huyu mtu kwa namna ambavyo unamfuatilia na unamuona anavyocheza. Unamuona akienda kucement namba yake kwenye kikosi cha kwanza cha Simba?
Nafasi kucement nafasi ngumu kwa sababu so far naona mwalimu anamwamini Phiri, yes, aweze kuongoza mashambulizi kwa maana kucement nafasi mimi hapana, hiyo kwa sasa sioni. Baadaye huko inawezekana, lakini for now naona mwalimu ukiangalia kwenye lineup ambayo anaipanga mara nyingi utaona Kibu Dennis, Okrah mbele, Moses Phiri. So kwa sasa naona mwalimu anakwenda hivyo. So kwa maana ya Dejan kuweza kucement nafasi yake kwenye kikosi, hapana, kwa sasa sioni. Yes, lakini bado naona ni mtu ambaye anaweza aka contribute kitu kwenye kikosi cha Simba kwa sababu naona ni mtu ambaye ana profile tofauti na striker kama Phiri. So kama plan B kwenye kikosi inawezekana kuna kitu ambacho anaweza akakiongeza.
Ukimwacha Dejan, ukitaja mastriker ambao Tanzania ni kutoka mataifa mengine, yani ni wa kigeni, wanafanya vizuri sana. Kichwani tu anakuja Fiston Mayele, anakuja na Moses Phiri kutoka Simba. Nataka unipe tofauti ya hawa watu na mfanano wao, na yupi kwako ambaye amekuwa bora sana?
Nafikiri ukiangalia hawa strikers wote wawili kwa maana Moses Phiri pamoja na Mayele, cha kwanza ambacho unaweza kusema kama kufanana kwao sio tu wafungaji, ni footballers, umeelewa? Yeah, ni wachezaji wa mpira wa miguu, maanake wanaweza wakafanya zaidi ya kufunga wote, Moses Phiri pamoja na Mayele, umeelewa? Of course they can finish, wanaweza kafinish kwa headers, anaweza kafinish kwa mguu wa kushoto, anaweza kafinish na mguu wa kulia, anaweza kafinish nje ya box, anaweza kafinish kwenye zile tunaita tap ins kwenye box, vyote hivyo wanaweza kufanya, lakini kwa maana kwa tofautisha, of course Mayele hahitaji introduction, umeelewa? Mayele hapa ameshafanya vitu vikubwa, umeelewa? Ya Phiri ndo kwanza ni mpya, umeelewa? So tunasubiri kuona kama na mwenyewe atakuwa na level hii ya consistency Ya kuweza kufanya hiki ambacho ameweza kukifanya kwa ubora na mwendelezo ule ule. Unaelewa? Hiki ndo ambacho Mayele so far ameweza kutuonyesha. Msimu uliopita ameweza kuperform na msimu huu ameanza pale pale alikoishia. Unaelewa? So hii ndo kitu ambacho kinaweza kikawatofautisha hawa watu wawili. Mayele amefanya hivyo msimu uliopita na msimu huu ana prove kwamba msimu uliopita hakubahatisha. Ule ni uwezo ambao yuko nao. Phiri anaanza, so na yeye tusubiri kama anaweza akawa na level hiyo ya consistency ambayo tumeiona kwa Mayele.
Oruma, kuna jambo ambalo linaleta ukakasi sana kwa wanamichezo, nikiwemo mimi mwenyewe na kuwa kwenye sintofahamu. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF lilimpiga ban mhamasishaji wa Yanga Haji Sunday Manara, ya imepunguzwa kufikia miaka 2 na kiasi kadhaa cha pesa. Tunamuona Haji anafanya kazi kuhamasisha kupitia mitandao ya kijamii. Ile ni kazi, maana ni kazi yake ambayo anaifanya. Hatujawahi kumuona akihamasisha mitaani, ndio anafanya vile kwa kila siku. Haji amefungiwa, ili hii situation imekaaje hapa? Anafanya kazi au amefungiwa?
Ukimwona kobe juu ya mti hujue kapandishwa.
Okay.
Yaani kobe hawezi kupanda mti.
Sure.
Umeelewa?
Anakuelewa.
So ukimwona juu ya mti lazima ujue kwamba huyu kapandishwa. So ukimwona Haji hiki ambacho anakifanya hafanyi kwa bahati mbaya.
Okay.
Unaelewa? Anafanya kwa sababu amepewa hiyo nafasi ya kufanya hicho ambacho anakifanya. Na siri anajua anaweza kafanya na bado hamwezi mkamfanya. Unajua? Yaani mimi nafanya hivi, najua kwamba ni makosa lakini hamwezi kunifanya chochote. Mimi ni mtu huwezi kumfanya chochote yani. So he knows kwamba Yanga wameshamshindwa, hawezi kumfanya chochote kwa sababu Yanga wanajua kwamba huyu ni mtu ambaye kafungiwa. Sawa, maana yake hawezi kuperform duties kama mhamasishaji wa club kwa sababu si amefungiwa. Umeelewa? Lakini kama anaendelea kufanya, maana yake anafanya kwa blessings za club. So na wenyewe club amemshindwa, Mr Untouchable hawezi kumfanya chochote yani. Umeona? Yani Haji anatembea kwenye dunia yake, yuko juu ya kila mtu yani. Umeelewa? Yes, yuko juu ya Yanga, yuko juu ya shirikisho. Viongozi wa shirikisho nao kuna watu ambao wanaheshimu pale kwenye shirikisho. Yes, GS Kidau, President Karia, lakini naona heshima yao wanaitia matundu. Sio? Kwa sababu wanaona mwanachama wao ambao ni Yanga, wanamruhusu Haji afanye hivi anafanya. Kwa hiyo TFF ndo wanatakiwa kuwa squeeze Yanga. Sawa? Kwamba huyu mtu ni mfanya kazi wenu, sawa? Na tumempiga bani, bado anafanya kazi. Kwa nini? Umeelewa? So TFF viongozi wamelegalega, wameshindwa kusimamia. Umeelewa? Wameshindwa kusimamia katiba ambayo ndio inaongoza shirikisho, ndio inaongoza Yanga, inaongoza mpira wa nchi. Umeelewa?
Kuelewa.
Yes, kwa hiyo ni kama imekuwa familia ya Kambale.
Kivipi?
Baba ana ndevu, mama ana ndevu, watoto wana ndevu. Umeelewa? Yes, kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akasema kitu mtu mwingine aka yuko pale kwa ajili ya kusikiliza. So kwa sababu imeamuliwa iwe hivyo, tuendelee kuishi.
Sawa.
Yeah.
Kwa mujibu wa kanuni, hili lina namna ambayo linakwenda kuadhibiwa kwa namna nyingine au ndo tunalitamatisha hivi?
Eh? Sasa ndo tusubiri kwa sababu tayari tumeshaona kuna hayo mapungufu. Inaonekana mtu hawezi kufanya chochote. So hata ukisema kwamba kanuni nasema hivi, bado huna hakika kwamba hiyo kanuni itakwenda kusimamiwa. So umeelewa? So let's see, tuone, lakini ndo hali ambayo tuko nayo.
Sawa. Kwenye kitengo cha afisa habari cha Young Africans kwa sasa kipo wazi. Kwa tetesi anahusishwa sana Ally Kamwe, mchambuzi kutoka Azam TV. Unamfahamu pasi na shaka.
Ya hali namfahamu, ni kijana wangu.
Sawa. Kwa namna ambavyo unamfahamu Ali, kama taarifa ni hizi zina ukweli ndani yake, na pia nitaomba wewe unithibitishie zina ukweli. Ali anakwenda kufit pale ipasavyo na aliyofanya Bumbuli, tunamuona Ali akivuka kile kiwango.
Taarifa zina ukweli. Taarifa zina ukweli, nafikiri mchakato umekwisha kumalizika. Kwa hiyo ni issue tu ya lini na muda gani Young Africa kwa taratibu zao wanaweza kumtangaza afisa habari ambaye ni Ali Shabani Kamwe. Kwa hiyo sasa hivi tena sio atakuwa nani tena, Sasa hivi ni swala muda, lini, wapi. Sawa, Yanga wanaweza kumtangaza afisa habari wao mpya. Yeah.
Kwa kazi ambayo Bumbuli ameifanya alipoachia Bumbuli, kwa upeo wa hali, kwa namna ambavyo namfahamu utendaji wake wa kazi, performance yake ofisini, talent aliyokuwa nayo na kila kitu ambacho nakijua, tunamuona kibiti kile ambacho Bumbuli alikuwa amekiishia.
Anaweza. Ali anaweza. Ali anaweza. Kwanza kabisa ni mapenzi ambayo yuko nayo na Yanga Africa.
Okay.
Yeah, I know him on personal level. Unaelewa? Mapenzi ambayo yuko nayo na ile club. Umeelewa? Iko ni cha kwanza. Lakini pia ni Ali, he's smart. Umeelewa? He's smart na najua ni mtu ambaye amejiandaa kufanya hii kazi. Umeelewa? Kwa hiyo nikisema ni mtu ambaye amejiandaa kufanya hii kazi, maana yake ni kwamba wakati hayuko kwenye hii nafasi alikuwa anasoma mchezo. Umeelewa? Alikuwa anasoma mchezo kwamba beki zinakosea hapa, midfielders wanakosea hapa, strikers wanakosea hapa. Umeelewa? So kwa mtu ambaye anawishi kwamba kama ile nafasi nikiipata, nitakwenda kuboresha hiki, nitakwenda kuboresha hiki, nitakwenda kuboresha hiki, nitakwenda kuboresha hiki. Umeelewa? So ni mtu ambaye amejiandaa muda mrefu kwa ajili ya hii nafasi. So kwa namna ambavyo namfahamu Ali, na I think anaweza akafanya better.
Zile qualifications za kwamba lazima uwe na kadi ya mwanachama, kumbe naye alikuwa nayo.
Of course, yeah.
Yaani alikuwa ni mwanachama halali.
Yani hilo wala upasi kuzungumza kwa sentence ya chini.
Okay.
Ya wala upasi kuzungumza kwa sentence ya chini. Yes, ni vigezo ambavyo wao club wanavihitaji, na kama tumefika hapa tulipo,
Sawa. Tutamatisha na hili hapa Wilson Oruma. Nataka tupate ufafanuzi kwenye kuhusu Azam FC. Wanacheza mchezo wa kirafiki wamecheza majuzi dhidi ya TP Mazembe katika hatua ya kujiandaa kuelekea michuano ya kombe la shirikisho ambayo watakwenda kucheza. Uwekezaji wa Azam FC kwa namna ambavyo umeuona, sajili zao na kila kitu ambacho msimu huu wamejiandaa nacho. Tunaona Azam FC group stage wakitungamua timu za Tanzania kuzidi kuongeza idadi huko juu.
Azam they have got quality. Yeah, they have got quality, wamesajili vizuri. Yeah, nafikiri changamoto kwao iko kwenye technical bench. Technical bench ilikuwa inashindwa kupata the best out ya resources ambazo Azam wako nazo. So wameleta kocha mpya, Mwalimu Lavanye. Yeah, so tutegemee mwalimu ukicombine na quality ambayo Azam wako nayo kwenye kikosi, so maybe wanaweza wakafanya vizuri na kwenda kwenye hatua ya makundi, lakini kwa maana ya quality ambayo wako nayo kwenye kikosi, Azam wana players wengi ambao wanaweza kucheza Simba na Yanga.
Kabisa.
Umeelewa? So kwenda pale na bench, kwenda pale wakafusu, wakaingia kwenye kikosi cha kwanza. Yes. So kwa maana hiyo Azam wanayo quality. So ni issue tu ya management, umeelewa, namna ambavyo, kwa sababu mwisho wa siku timu kuweza kufanikiwa sio issue ya unit moja kufanya vizuri. Kuna unit zaidi ya tatu zinapaswa kucombine kufanya kitu kizuri na mwisho wa siku kuweza kupata matokeo. Kwenye level ya management wafanye vizuri kazi yao, kwenye level ya technical bench kwa maana kocha afanye kazi yake vizuri, then execution ya hivi vyote ni players pale kwenye kiwanja, na wenyewe wakiweza kufanya vizuri, eventually matokeo hayaepukiki. Yeah.
Wilson, nikushukuru sana kwa muda wako.
Karibu sana.
Asante.
Poa.
Uliosikiliza hapo ni Wilson Oruma, mchambuzi kutoka EFM, kwenye kile ambacho tumechagiza kwa wingi na upana kweli kweli. Tumediscuss kile ambacho kilikuwa kinakutoa ukakasi, na matumaini yangu umeenjoy na kujifunza mengi kupitia hichi ambacho kimezungumzwa hapa. Naitwa Hussein Mchomvu, niite Diego. Niko na Enos Town, wakati mwingine tena, kwa heri.
Majirani!